Kuna taarifa japo sio rasmi kutoka kwa wadau mbalimbali kwamba huenda pia yakafanyika mazungumzo na kocha ambaye aliwahi kufundisha Young Africans, Nasreddine Nabi, baada ya kibarua chake kumkalia kooni pale Kaizer. Sasa huenda akatua Msimbazi pia.
Ni kocha mzuri, anawafaa yule. Fadlu kama anaondoka, Mohamed Nasreddine Nabi ni chaguo sahihi, na kwangu mimi naamini kuondoka kwake Kaizer kwa mwalimu kumemblow out kidogo kwenye CV yake. Kwa hiyo hata kama anataka kurudi tena kwenye kutengeneza identity, ni lazima atafute timu ambayo ataitumia kama ngazi afanye vizuri, na hilo mimi naliona kwa Simba linawezekana. Nabi anawafaa, yani hilo wala sio la kukwepesha, na sio tu anawafaa kwa sababu zifuatazo. Nabi amesha prove hapa Tanzania kwamba ni mzuri kwenye kutengeneza foundation nzuri na uwezo wa kuitengeneza timu imara. Amefanya hivyo Young Africans, wote tunakumbuka Yanga ilikuwa imepoteana hapa, Nasreddine Nabi akaja kuipokea Yanga ikiwa katikati ya msimu,
Mwishoni mwishoni hivi nafikiri.
akamaliza nayo ligi, akaenda lakini fainali FA akaenda kufungwa Kigoma, Yanga wakiwa pungufu goli 1-0 na Simba. Baada ya hapo the rest is history. Alikuja akawa bingwa mfululizo hapa wa ligi, bingwa mfululizo wa FA, tena anajirudia, ni msimu huu anachukua ubingwa, msimu unaofuata akachukua ubingwa mwingine.
Na kulikuwa hakuna hesitation wakati wa Nabi.
Na wakati huo nakumbuka anakuwa bingwa alikuwa anaitengeneza timu. Yaani Yanga hawakuwa kwamba wamekamilika. Yeye faida aliyoikuta Yanga, aliwakuta Yanga wana Tuisila Kisinda, aliwakuta Yanga wana Dickson Job, aliwakuta Yanga wana Mwamnyeto wako hot, Yanga wana Kibwana Shomari. Kwa hiyo msimu ulipoisha yeye akamdrop Mukoko Tonombe, akaongezewa watu kama kina Kibangala, kina Juma Shabani, kina Fisto na nini, lakini alitengeneza yeye foundation hapo, akachukua ubingwa wa ligi, akachukua ubingwa wa FA akiwafunga Coastal. Msimu uliofuata akachukua ubingwa wa ligi, fainali akawafunga Azam, na baada ya hapo ndio Nabi alikuja baadaye akaondoka. Lakini ukweli ni kwamba timu alishafikisha fainali ya kombe la shirikisho na walifungwa Young Africans, walipoteza ubingwa kwa kanuni tu. Kwa hiyo lakini kwa mtu ambaye anatengeneza timu na ana uwezo wa kuiandaa timu kutokea chini mpaka ikajipata, Nasreddine Nabi anaweza akawa ndio jibu sahihi kwa Simba kwa sasa.